Kati ya kesi nyingi nazokutana nazo kwenye ushauri na maombezi ni ndoa za kipepo. Watu wengi wako kwenye ndoa lakini wana ndoa zingine katika ulimwengu wa roho bila wao kujua au kwa kujua. Mwingine ameolewa kabisa lakini kuna mwanaume wa kipepo ambaye anamjia kwa njia ya ndoto na anakutana naye. Mwingine ameoa lakini kuna mwanamke wa kipepo ambaye anamjia kwa njia ya ndoto na anakutana naye. Mwingine hajaolewa wala kuoa lakini tayari yuko na ndoa katika ulimwengu wa roho. Na ndoa hiyo inakataa kabisa mtu kupata ndoa ya kimwili. Ni kwamba kila ukipata mwanaume wa kukuoa inashindikana kukuoa, mnaishia tu kuchezeana, lakini ndoa haitimii wala haionekani. Na mwingine anatamani afunge ndoa na mtu lakini kila wakifikia mahali pa kufunga ndoa vita inakuwa ni kubwa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna madhabahu au kuna mwanamke au kuna mwanaume mwingine ambaye anakumiliki katika ulimwengu wa roho. Tunapoongea ndoa tunaongelea jambo ambalo lina upana, alafu linagusa mwili na linagusa katika ulimwengu wa roho pia. Watu wanaweza wakawa wanaishi pamoja katika mwili lakini wakawa si wana ndoa katika ulimwengu wa roho. Ni kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mtu anamiliki mke wako au anamiliki mume wako na anafanya vile anavyotaka. Na utaweza kujua mambo haya ni pale ambapo ndoto anazoota mtu wa namna hiyo. Utakuta ni mwanamke ambaye yuko kwenye ndoa lakini anaota ndoto anakutana na mwanaume mwingine nje ya mume wake katika ndoto, katika ulimwengu wa roho. Na inafikia mahali anaweza kaanza kuota ananyonyesha. Na kama unaota unanyonyesha, ni tafsiri yake ni kwamba umeshazaa. Manake kuna namna katika ulimwengu wa roho yule mtu amekutana na wewe mpaka imefikia mahali umezaa. Na wakati mwingine mtu yupo katika ndoa na ana mume wake au ana mke wake, lakini anaota ndoto tena anafunga ndoa nyingine katika ulimwengu wa roho. Ni kesi ambazo zimekuwa zipo sana na tunakutana nazo mara kwa mara, na nikaona ni vizuri sana nikaja na mafundisho ambayo yanaweza kututoa mahali, kutupeleka mahali pengine, lakini pia nikawa na maombi ambayo yanaweza katuvusha kutoka hapo kutupeleka mahali pengine. Ukweli wa mambo, watu wengi wamefungwa sana katika maeneo hayo. Kuna wanaume wengine, huenda ni wewe uko unanisikiliza, kipindi ambacho unakuwa au kipindi ambacho uko peke yako, ulijikuta unapenda kufuatilia vitu fulani kwa njia ya mtandao, aidha kwa njia ya simu, kwa njia ya laptop, kwa njia ya chochote kile. Kuna wanawake ambao wapo katika ulimwengu wa roho wanaonekana sana kwa njia ya mtandao wakifanya video za utupu. Kazi yao kubwa ni kuteka wanaume katika namna ya kisaikolojia, lakini pia katika ulimwengu wa roho. Ni kwamba mwanaume anavutiwa na yule mtu kwa namna ambavyo anamuona, na baadaye anatafuta faragha, anajikuta kimawazo na kimwili anaanza kukutana na yule mtu. Utasema mtumishi wa Mungu anakutanaje? Ni kwamba kuna namna ambayo watu wameathirika zaidi sana. Vijana, wanaume wengine wameoa mke lakini bado yule mwanamke au ile hali imemuasili. Watu wameathirika sana na masturbation. Nikisema habari ya masturbation namaanisha kwa hali ya kujichua au hali ya kujiridhisha mwanaume pasipokuwa na mwanamke halisi. Kwa wanawake wengine pia wamejikuta wameingia kwenye hali pia nao ya kujiridhisha wao wenyewe pasipokuwa na mwanaume halisi. Na wakati mwingine wametumia simu, wametumia vitu mbalimbali, na wakati mwingine wametumia video kuonekana kama tayari wako pamoja. Ni namna fulani tu ambayo adui shetani anatengeneza mazingira ya kuweza kupandikiza mbegu ambayo ni hatari sana katika maisha ya kiroho. Na hali hiyo inaweza kukuzuilia baraka nyingi sana za kimungu katika maisha yako. Na watu wengi wamezuiliwa na hawaoni utukufu wa Mungu, sawa na maandiko yanasema maovu yenu katika kitabu kile cha Isaya 62. Maovu yenu, yani wanadamu, maovu yetu yameuficha uso wa Mungu, yametufarakanisha sisi na Mungu. Kwa hiyo kuna maovu ambayo yanatendeka. Tunapoongelea maovu, kuna tofauti kati ya dhambi na maovu. Unapoongelea maovu ni jambo ambalo umelifanya na umeendelea kulifanya, limekuwa kama ni sehemu ya maisha, na baadaye linakuwa ni ovu ambalo linakuwa lina nguvu sana katika maisha yako na linaweza likaleta madhara mengine makubwa kwa watu wengine. Wacha nikwambie, Mungu ni roho. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ili uweze kumwabudu Mungu lazima roho yako ihusike. Na kwa nini roho yako inahusika? Kwa sababu kuna maisha katika ulimwengu wa roho, na hayo maisha yanapasa kumuishia Mungu au kumwabudu Mungu.
Kwa hiyo Mungu ni roho, na wewe ndani yako una nafsi, mwili na roho. Roho ndio ambayo inahitaji kufanya ibada mbele za Mungu. Yaani roho yako ndio ambayo inahitaji kumwabudu Mungu. Kwa sababu Mungu yupo katika ulimwengu wa roho, lakini matendo yake tunayaona katika ulimwengu wa mwili. Vivyo hivyo shetani naye ni roho, yupo katika ulimwengu wa roho. Huwezi kumuona shetani hapo ulipo kwa macho, lakini matendo yake unaweza ukayaona kwa macho. Sasa ni nini nataka niseme? Nataka niseme kwamba tunapoongelea spiritual husband, wanaume wa kipepo au wanawake wa kipepo au majini mahaba au mizimu au maagano fulani ya kindoa, haya mambo yanagusa katika ulimwengu wa roho, lakini matokeo yake yanaonekana pia katika ulimwengu wa mwili. Unapoenda kanisani kusema kwamba tufunge ndoa, ndoa si cheti tu peke yake, maana cheti anaweza kakiandika mtu yoyote na ikatokea kwamba mtu ana cheti cha ndoa lakini hana ndoa halisi. Ndoa ni agano au kiapo ambacho kinafanyika katika uongozi maalum ambao ni wa kiroho. Na mara nyingi ndoa takatifu ni ile ndoa ambayo imefanyika madhabahuni. Kwa nini viende madhabahuni ikafanyikia hapo? Hizi ndoa zingine zinaweza zikawa ndoa za bomani, zinaweza zikawa ndoa za namna gani za kimila, lakini ndoa ya kanisani inaitwa ndoa takatifu. Kuna ndoa na ndoa takatifu. Ni nini ambacho kinaipa utakatifu? Kinachoipa utakatifu ni ile hali ya kiungu kushirikishwa mahali pale. Ni ile hali ya kimungu ya kiroho kushirikishwa mahali pale. Kwa hiyo hali ya kiroho inafanya katika ulimwengu wa roho wewe uonekane kwamba ni mke wa fulani, ni mume wa fulani. Na ndio maana tunashauri kama uko na mwanamke unaishi naye au uko na mume unaishi naye, hamjafunga ndoa takatifu, ni kwamba katika ulimwengu wa roho yule mwanamke anaonekana sio wa kwako, hata kama umeishi naye kwa muda gani. Ziko taratibu za kidunia na za kiserikali ambazo zinaweza zikakutambulisha kuwa huyo ni mke wako kwa kuishi kwa kipindi fulani. Lakini katika imani, katika ulimwengu wa roho mtaonekana nyie mnafanya uasherati au mnafanya uzinifu, kwa sababu jambo hili liko lina upana sana katika ulimwengu wa roho. Na kama liko na upana sana katika ulimwengu wa roho, huenda nikawa naongea mambo makubwa kidogo ambayo yanaweza kukuumiza kichwa, lakini naomba tu Roho Mtakatifu akusaidie, kwa sababu nipo kwa ajili ya kuiponya nafsi yako. Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi na mwanamke na mwanaume, lakini mkawa mpo kwenye ndoa, lakini ndoa yenu ikawa sio takatifu. Ni nini ambacho kinafanya ndoa iwe takatifu? Ni kwa sababu ya ile hali ya kusogea madhabahuni. Ninakushauri kama unanisikia, uko na mke wako, uko na mume wako, hamjafunga ndoa, ili muweze kupata thawabu za kimungu na muonekane kama kweli katika ulimwengu wa roho ninyi ni wanandoa, ni vema zaidi kuomba Mungu awarehemu na kuweza kubariki ndoa hiyo. Inawezekana kutengeneza, inawezekana kubariki. Nirudi sasa kwenye jambo la msingi sana ambalo nadhani akili yako na mawazo yako yanatamani yasikie. Muda wangu umekuwa utoshi. Tukutane kwenye season namba 2 ya ndoa. Season namba 2 ya ndoa. Hiyo nitaelezea pia mambo makubwa yanayoendelea. Natamani nielezee kwa urefu, lakini inakuwa ni vigumu kwa sababu natumia njia ya WhatsApp kusambaza kazi hizi. Kwa hiyo ikiwa ndefu inakuwa ni vigumu kuweza kuwafikia watu. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mwisho wa mafundisho haya tutakuwa na maombezi ya kutoka huko. Kwa hiyo fuatilia zaidi season hii. Ninaamini kabisa Mungu atakuhudumia kwa ukubwa sana. Unaweza kutamani kuendelea kupata season zingine, nitafute kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakutana na mahubiri mengi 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 ambayo naamini atakutoa mahali na kupeleka mahali pengine. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.